Maswali ya muktadha unapopewa dondoo kwenye mtihani. Angalia video ya awali kuelewa mada hii vizuri. Link iko pale chini. Wakati mwingi baada ya kujikwatua hupenda kujizungumzia kwenye kioo. Najiambia namna ninavyopendeza au wakati mwingine nasema maneno ambayo napaswa kumwambia mtu mwingine baadaye. Huu huitwa uzungumzi nafsia. Hivyo basi, wakati mwingine kwenye dondoo mhusika hujizungumzia mwenyewe kama ninavyojizungumzia kwenye kioo, au hata mawazo kwenye akili ya mhusika hutiririka, yaani tunaweza kuyasikia mawazo ya mhusika kama yalivyo kwenye akili yake. Huu wote ni uzungumzi nafsia. Hivyo kwenye dondoo hatutasema ni mhusika anajizungumzia, tutasema ni uzungumzi nafsia wa mhusika fulani. Kwa mfano, ni uzungumzi nafsia wa Bakari. Kumbuka, hata kama umesahau maneno uzungumzi nafsia, sema tu ni mawazo ya Bakari au ni Bakari anajizungumzia. Yote hayo ni majibu sawa na mtahini atakutuza. Ni muhimu kujua mwandishi wa kitabu hutumia uzungumzi nafsia kutuonyesha mipango ya mhusika. Vilevile, na wakati mwingine muktadha wa dondoo ni kisengere nyuma au mbinu rejeshi. Hii ni hali ambapo tunarudishwa nyuma au tunasimuliwa mambo yaliyotokea awali na mwandishi. Kwa mfano, wahusika wanaweza kuanza kukumbuka maisha yao ya utotoni, jinsi walivyojuana hasa katika michezo yao. Mwandishi anaweza kuturudisha nyuma ili tuelewe kwa nini mambo yako jinsi yalivyo sasa. Mfano, ili kutuonyesha chuki ya wahusika ilianza wapi. Mifano kutoka kwenye vitabu nitatoa kwenye video zinazofuata. Shukran sana kwa kusubscribe, kwa kunisikiliza.